This is very important au interesting topic.
Yes, na mbantu akae hapo hapo aangalie.
Kwa maana yes. Kwa maana gani? Pengine labda ni tujadiliane hapa.
Yes, tujadiliane.
Naweza nikatupa mada mezani hapa ili tupate kujadiliana.
Mhm.
Naamini Peti, kipindi mara ya mwisho nakuja hapa uliniambia sikumbuki vizuri habari ya ama una familia au hauna familia.
Siko nayo.
Hauko nayo. Sasa tutakutenga. Wewe tutakutenga.
Kwa mimi ndo naingia kwenye mole.
Yeah.
Ila na experience.
Sasa pengine tusikuweke pembeni.
Tusimweke pembeni.
Lakini tuseme hivi, ili swali tuliweke hivi kwamba wewe umelelewa, umetoka pia kwenye familia kama dada yangu Seche ambavyo ametoka kwenye familia na pengine analea, si ndio?
Ni kweli.
Mm.
Nani anaweza akaniambia kwamba ni aina gani ya malezi kati yetu sisi wawili hapa, ni aina gani ya malezi ambayo umepitia na au wewe unalea watoto wako? Sasa hapo tutakutenga.
I don't like this so.
Hata watoto wa mpenzi wangu.
Yes. Kama unaweza ukatupa kwamba ni aina gani ya malezi ambayo unalea watoto wako au wewe umelelewa na wazazi wako.
Okay. Kwenye kisaikolojia, okay, just put so as we know types of malezi, so as we know ni aina gani tulipo.
Yes. Yes. Okay.
Kuna type gani na gani?
Okay, sawa. Sasa
Ah, ngoja tuambie zile names.
Ameleta mjadala mzuri sana.
Ah, yes, lakini tunaweza kusema na the names are types. Unajua mimi wengine labda tunajua okay tumelelewa hivi but we don't know the name of that ulezi wa aina hiyo. Mimi naweza kusema maneno mengine,
Okay. Unajua kwa nini nauliza swali hili hapa?
Mm.
Sasa ndio kama sisi unajua you are graced, eh?
Yeah.
You are graced kwa sababu you get a lot of stuffs hapa.
Yes.
Mm.
Wanakuja na taaluma tofauti tofauti.
Yeah.
Mm.
Sasa if kama sisi hapa ili neno linaweza likawa geni, ili yule mwananchi ambaye au mwanajamii ambaye yuko Kibondo kule anaweza akaelewa nini tunapozungumza malezi.
Mm. Eh. Mm.
Na ni muhimu kwa sababu gani? Kwa kila aina ya malezi yana determine aina ya tabia.
Ni kweli.
Mm.
Sasa nimesema kuna aina nne za malezi.
Ehe.
Sawa? Aina ya kwanza tunaita malezi ya kidemokrasia.
Okay.
Okay. No, ndio maana nilikuwa nataka kuuliza.
Malezi ya kidemokrasia.
Mhm.
Nikisema malezi ya
I wish to light.
Andika mimi mwenyewe nafanya hivi ili nikumbuke demokrasia.
nikisema malezi ya kidemokrasia pengine inaweza isiwe na maana kwa sababu mtu hawezi akaelewa. Lakini hii ni aina ya malezi ambayo wazazi wanaweka sheria, wanaweka utaratibu, wanaweka kanuni, wanaweka maadili.
Mm.
Sasa lengo kubwa ni kumfanya mtoto aweze kuelewa kwa nini anatakiwa kutimiza sheria fulani na kwa nini hatakiwi kuacha kutimiza sheria fulani au maadili au taratibu.
Mm. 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 Mm.
So akitekeleza, kwa maana hiyo nguvu kubwa inawekezwa kwenye majadiliano.
Mm.
Sawa? Majadiliano kwa mwana mtoto anaeleweshwa, anakuwa knowledgeable kuhusiana na chochote anachokifanya.
Yeah. Mm. Exactly.
Maybe labda inaweza ikawa ni kwenda shuleni, inaweza ikawa ni muda wa kuwa mazingira ya nyumbani.
Mm.
Ni common norms ambazo zinakuwepo kwamba labda muda fulani mtoto hatakiwi kuwa labda eneo la nje ya nyumbani and like that.
Okay. Okay.
Sasa hii ina implication gani kwenye tabia ya mtoto? Sasa nafikiri hapo ni very important.
Yes.
Tunapo kwa kuangalia aina hii ya kwanza, tafsiri yake demokrasia, yes,
Malezi ya demokrasia.
Demokrasia.
malezi ya kidemokrasia. Maana yake ni kwamba mtoto anatengenezewa ile confidence kwanza, sawa? Anakuwa jasiri. Ujasiri unakuja kwamba mtoto si wa kukataliwa kila kitu. Anaweza akafanya jambo lake, wazazi wako pale kumguide kuhakikisha kwamba is that right or what or wrong, na kama iko wrong wanamcorrect.
Mm. Or wrong. Yeah. Yeah.
Okay.
Sawa?
Mm.
That's number one. Lakini mtoto huyu unamkuta ana uwezo wa kufanya ile relationship. Ana uwezo wa kutengeneza marafiki. Na Tunahitaji watoto wa design hii, tunahitaji kizazi chenye uwezo wa kutengeneza marafiki, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni aina ni aina ya kwanza
Aina ya kwanza.
Hii tunaipeleka kwenye familia za kishua
Mimi ndo nimefanya, mimi sio mtu wa kishua, lakini nimelelewa kidemokrasia.
kidemokrasia, eh?
Na mtoto wangu namlea kidemokrasia.
kidemokrasia, eh?
Ah, sawa.
Yeah, hapo nishakubali.
Okay, kwa hiyo unaweza ukaziona hizo tabia, eh?
Yeah, I have that 100%.
Okay. Very good, kwa sababu unakuwa ni mtazamaji ambaye unashuhudia live kitu ambacho tunakizungumza.
Yeah.
So that is number one. Lakini ya pili tunasema ni malezi ya kimabavu.
Mabavu ndo
Malezi
Maybe
gani tena ya mabavu?
ya kidikteta.
yes, yes, authoritarian.
Dictator. Dictatorship.
Ehe. Sasa hii inakuwaje? Yenyewe baba na mama wanawajibika kutengeneza utaratibu, kanuni, sheria na utamaduni. Lengo kubwa ni lazima mtoto atekeleze kile alichopangiwa. So you can see the difference.
The difference, yeah.
Okay?
Yeah.
Hapa analazimika kutekeleza.
Afanye, eh.
Kama ameambiwa usiondoke hapa, maana yake hataki kuondoka at any reason.
Usiondoke kweli. No. Okay.
Sawa? Sasa hii inaleta aina zifuatazo za tabia sasa. Hapa mtoto anakuwa hana ile self esteem, thamani yake inakuwa ni ndogo sana kwa mtoto huyu.
No.
Lakini pia uwezo wa kutengeneza urafiki na watu wengine ni mgumu sana, kwa sababu yeye akiambiwa, maybe wazazi huwa expectation kubwa, tunataka watoto wakae nyumbani. Sasa kukaa nyumbani is good thing, lakini haimpi nafasi ya kutengeneza marafiki.
Ya kuinteract, yeah. True.
This is human being is a social being, si ndio?
Yeah.
Sasa kama hana uwezo wa kutengeneza marafiki, what kind of a person is that? Unanielewa?
Anakuwa antisocial sasa.
Yes, anakuwa antisocial na sometimes wanakuwa wana zile depression na nini kwa sababu isolation.
Na kuto kujiamini.
Sadism.
Yes. Unaona? Kwa hiyo kunakuwa na tabia hizo za mtoto kujitenga peke yake, kutokuwa na mawasiliano mazuri, haoni thamani ya hata ubunifu sasa unakosekana kwa huyu mtoto. Sababu utabuni nini? Kwa sababu kila kitu wewe unataka kutimiza yani you don't think out, yes.
Out of the box, yeah.
You just think within the box. Mwisho wa siku mtoto huyo anakuwa na changamoto hiyo. Sasa akija kwenye utu uzima, unaweza ukamjaji kwamba huyu mbona yuko hivi, mbona yuko vile, lakini the point is malezi yake yalikuwaje? Sawa? Kwa hiyo judgment wakati mwingine tukiwa tunafanya evaluation, huwezi kuishia tu pale ulipomuona. Inawezekana yale ni matokeo, lakini what was the cause?
Yeah.
That's very, very important. That is second type. Lakini third
Yes, malezi ya kidikteta.
tunasema ni malezi huria.
Mimi naandika malezi.
Kuuria.
Huria.
Uria.
Yes. Malezi huria.
Uria.
Sasa hapa wazazi ni like wanamuogopa mtoto. Yaani kuna interference ya nini mtoto afanye ni ndogo mno. Ni ndogo mno. Kwa hiyo naweza nikasema ni child centered.
Au ndo tunaita brats.
Yes. Huyu yeye anajiamulia. Na mara nyingi kila kitu anachokihitaji wazazi wako responsible kwa mtoto.
Na wanakifanya.
Wanafanya, wako responsible.
Yeah. Ila wapo.
Nataka hiki, sitaki shule hii, nataka chakula hiki, hiki chakula sitaki.
Ah, sasa ndo akishua bwana wewe.
Sawa? Sawa? Kwa hiyo yeye anakuwa supplied everything. Kile kitu anakitaka na anapatiwa. Sawa? Sasa mtoto huyu anakuwa na sifa, anaweza kuwa na tabia zipi? Moja, anakuwa na ile overconfidence. Sawa?
Okay.
Overconfidence. Anaamini kwenye kile anachokiamini peke yake kwa sababu hajawahi kuwa clashed at any point. Number one. Lakini cha pili, anakuwa na uwezo mdogo wa kutengeneza marafiki.
Yes.
Marafiki at some time unaweza ukazungumza naye, anahitaji akusikilize na wewe umsikilize, msikilizane, si ndio?
Msikilizane.
Lakini katika mazingira haya maana yake ni kwamba huyu mtoto yeye kazi yake ni kuamini kile anachokiamini yeye ndio sahihi. Sasa Ukiwa na rafiki ambaye unataka tu yeye umsikilize tu, wewe usiwe na cha kuongea, inakuwa ni changamoto.
Mm. Problem hiyo.
Changamoto.
Mm.
So that is the third type.
Ehe.
Lakini the last one ni malezi ambayo tunasema neglective parenting.
Okay.
Yaani mtoto maybe labda amefiwa na wazazi, kwa hiyo hana wale watu wa karibu ambao wanaweza wakamguide.
Okay.
Kwa hiyo huyu ana lack, yani anakuwa na minimum au lack ya ile guidance.
Mm.
Hana maelekezo, hana miongozo ya wazazi. Kwa hiyo yeye anakuwa tu. Sasa hawa atakuwa kila kitu anakipata kwa struggle. Tunajua kwamba mtoto anapokuwa bila wazazi kuna mahitaji mengi anakuwa anayakosa. Sasa ukiachana na hii ya kukosa wazazi, kuna wazazi ambao saa hizi teknolojia imekuwa, unakuta pengine mzazi ametoka kazini, anachukua kazi za ofisini anazipeleka nyumbani.
Hana muda na mtoto.
Akifika nyumbani anaweza akaanza kufanya zile kazi. Kwa hiyo yeye atatoa service tu kwa mtoto.
Mm.
Atakuwa anatoa tu service. Mtoto amekwenda shule, mtoto amenunuliwa nguo, mtoto amekula. Lakini that is not parenting.
Mm.
Parenting ni habari ya kufuatilia. Kama namnunulia mtoto chakula, nategemea mtoto apate nini kwenye hiki chakula.
Mm.
Kama namnunulia mavazi, haya mavazi nataka appearance ya mtoto iweje?
Mm.
Na kama namlipia ada, nategemea mtoto awe na kitu gani baada ya kutoka shuleni.
Exactly.
So hii ndiyo tofauti. Na maeneo mengi ambayo nimepita, nimekuta na watu wengi wanachanganya. Ukizungumza habari ya malezi, ni rahisi mtu mwingine kukuelewa kwamba unazungumzia habari ya family.
Mm.
Types of parenting wanazilinganishwa na types of family. Lakini tunaposema family ni ile physical composition tu.
Mm.
Kuna nani, labda kuna baba, kuna mama, kuna watoto, kuna ndugu wengine.
Mama.
Hii ndio family. Lakini malezi goes beyond.
Mm.
Sio service. Sio service tu kwamba eti chukua chakula.
Mm.
Hicho chakula kinaleta nini?
Okay.
Hiyo nguo uliyovaa inamaanisha nini? Kesho utakuwa unatafsiriwa vipi kwenye maisha ya kawaida?
Jamii, exactly.
So that is about parenting.
Yani nimependa sana hiyo ya mwisho hiyo.
Hii ndio inaitwaje ili niandike?
Neglective
Regrettive. Neglective.
parenting
Migrative
Okay, yani
au malezi huru.
regulative.
malezi huru, andika malezi huru. Mbantu, Mbantu, Mbantu.
The Bantu, The Bantu.